Hayo yakijiri, wawekezaji nchini wamehimizwa kuzingatia nafasi ya vijana katika miradi ya uwekezaji kama njia mojawapo ya kuwashirikisha kikamilifu katika ujenzi wa uchumi na kupunguza viwango vya ukosefu wa ajira. Akizungumza kwenye mahojiano na meza yetu ya habari, shirika la vijana la Cardinal Youth Association limesema kuwa linafanikisha ajira kwa vijana, huku wadau katika sekta mbalimbali wakipaswa kubuni mipango mahsusi ya kuwawezesha badala ya kusubiri nafasi za ajira kutoka serikalini pekee. Shirika hilo limewataka wahisani na vilevile washirika wa maendeleo kuunga mkono mpango wao wa miaka 5 unaolenga kupunguza ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana kwa asilimia 36. Mpango huo ulizinduliwa rasmi jijini Mombasa.
Currently, our country stands at an unemployment rate of 36%. So through the projects that we are going to partner with our different organizations, we are actually intending to narrow this gap from 36% to a number that can be able to boost our, to enable the youths to actually to get decent jobs and be able to sustain their families and even the communities.
We are here to use the natural resources that are blessed and we've been given by God and take advantage of them and create job opportunities, create value additions that are going to improve the livelihoods of the people of the coastal region.
As we've presented it, you help us and move with us that we can achieve the end state of this.
So we are in the process of mapping out more groups to ensure that Cardinal Youth Organization, as its source for funds, and the funds trickle down to the groups, then we shall see most of these problems that my fellow members have talked about being lessened.
Na tukisalia katika eneo la